Majeruhi wa ajali mbalimbali 9270 kwa mwaka 2021 wakiongezeka hadi 9933 mwaka 2022 kwenye taasisi ya MOI na hospitali ya taifa ya Muhimbili, wengi wao wakihusishwa na ajali za bodaboda. Hali hii inabaki kuwa kilio cha Wizara ya Afya.
Katika kila wagonjwa au majeruhi 100 wa ajali ambao hospitali zetu zinawapokea, majeruhi si 47 ni wa ajali za pikipiki.
Tupo katika hatua za mwisho za kukamilisha miradi ya miji salama ambayo itahusisha uwekaji wa kamera ikiwemo za kudhibiti hao watu wa vichwa ngumu, pamoja na changamoto ya miundombinu, lakini hata uchakavu wa magari yenyewe imekuwa ni tatizo. Utakuta basi limepakia abiria wengi, limepanda kwenye mlima, lori sijui limefeli breki, limekwenda kuua watu. Kwa hiyo tukasema lazima tuwe na mifumo inayotumia teknolojia ya kisasa ya ukaguzi wa magari kwa lazima.
Magari haya yote matatu yanagharimu shilingi bilioni 1 na milioni 600. Yataenda kusaidia katika shughuli za uokoaji.
Ni magari ya kisasa ambayo yana vifaa vya kukata bodi za magari, yani cutters, kupanua sehemu za magari zilizobana majeruhi, spreaders, utafutaji na uokoaji, search and rescue, na vifaa vya huduma ya kwanza.
Tukisema tusubiri wagonjwa waje hospitali, tutakuwa tunapoteza maisha ya watu wengi. Kama utaweza kutoa huduma za dharura ndani ya lisali moja, basi kuna uwezekano mkubwa wa kuokoa maisha au uwezekano mkubwa wa kupunguza athari au madhara ya majeruhi.
Pia Wizara ya Afya imeeleza nia ya kusajili magari yote ya kubebea wagonjwa kidijitali nchini ili kurahisisha utoaji wa huduma za dharura. Ahimidiwe Olotu, Azam News, Dar es Salaam.
Azam TV, burudani kwa wote.